Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi hiki cha Azam FC TV hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Tulionayo leo hii, mbio za kutafuta uwakilishi wa kimataifa za pamba moto, na wapiganaji wetu wanaendelea kuvuja jasho la damu. Balozi wa chapa ya Azam bondia Twaha Kiduku aungana nasi katika kuwafariji watoto yatima mjini Morogoro. Kuyapata haya kwa undani zaidi, ungana nasi hapa hapa.
Moja kati ya mastrika.
Tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mbio za kuwania kumaliza nafasi 4 za juu ili kupata nafasi ya ushiriki wa kimataifa. Mei 18, vijana wa kazi Azam FC walishuka kwenye dimba la Azam Complex Chamazi kuwakabili Simba Sports Club katika mchezo muhimu katika kuwania nafasi 4 za juu, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Bajana anatafuta katika nafasi leo. Wow! Rogers Kola, the animal. Rogers Kola anasababisha bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Amekwenda chini, lakini wenzake wanakwenda kupongezwa wakati scoreboard imebadilika. Bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Aisha kitoa macho tu kama sokodoa, haelewi nini kimetokea. Kangwa Bruce alirusha, kibao kimegeuka. Baada ya kupelekewa pumzi ya moto, Azam wamepeleka pumzi ya moto. Wamegoma kwamba ice cream haziwezi kuyayuka kwa pumzi ya moto kutoka Msimbazi. Rogers Kola anaweka bao la kuongoza akislide katika nyasi ya uwanja bora kabisa mithili ya Stamford Bridge, wakati Daniel Amoah akinyosha mkono moja kwamba Azam Football Club hatuwezi kupelekewa pumzi ya moto, vinginevyo mjipange upya. Anaenda kuchonga kona,
Dakika ya 11 ya kipindi cha pili, jaribio la Kenneth Muguna likazuiliwa kwa mkono na Kibu Dennis wa Simba Sports. Kila mtu akitegemea mwamuzi angetoa faida kwa Azam FC, lakini ikawa kinyume na kuacha mpira uendelee kama hakikutokea kitu.
yuko pale Mudathiri Yahya Abbas.
Lakini hii sio mara ya kwanza kwa mwamuzi huyu kuinyima Azam FC haki yake.
Mudathiri cheza ndani kule, cheza golikipa Muguna. Mwamuzi asema hakuna, chezeni mpira Mudathiri Yahya tena. Wanalalamika wachezaji wa Azam. Kipa anasema vipi? Chilunda. Mwamuzi anasema twende, nyanyuka. Anakata umeme, mwamuzi anasema advantage play. Sasa ni foul. Agrey Sako. Oh, cheza vizuri kabisa Bajana. Aliteleza si masihara bwana. Dube. Mudathiri Yahya. Wekwa cross ndani kule na kwenda nje lango. Shaban Idi Chilunda. Ni kwa cross ya Bruce Kangwa Marush. Shaban Idi Chilunda kwenda juu. Bench. Kikoi kila alikataa Lusaya akaambia siwezi kuvalishwa taulo mimi. Kawavalishe wengine. Akalipwa yeye Simbwe. Ni Azam. Chilunda, Kenneth Mugambi Muguna, Prince Dube. Bajana weka pasi kumtafuta Prince Dube in control. In run upande wa kule ni Chilunda. Dube Prince. Prince! Oh, save, save. Diving nzuri right.
Bachana anamwekea pembeni sasa, yuko ndani ya eneo la hatari. Prince Dube. Bachana anachopo ile kumtafuta Mudathir, anawekea tena Oiti Chilunda kapiga pale pale alipo Aishi Manula. Wanapambana kutafuta nafasi nne za juu, top 4. Tigere anamwekea sasa Prince Dube. Dube anaweka pasi ya kisigino inaitwa back pass. Tigere. Eli Tigre tena Neva Tigere anaamua kupunguza Shomari Kapombe, anamfinya, ambia njoo kama kutamu. Mzimbabwe mwenzie anachukua mali. Daniel Mo katikati ya uwanja anajimwamba Fai Bajana, Dube, Prince Chilunda wanatafuta namna ya kupenya. Azam Football Club, matajiri wa Chamazi hawa. Daniel Mo, nipe mali tucheze, inapigwa hapa Ice Cream Football. Valentina Mwilu cheza mpira mrefu sasa, ule Seba anacheza, Agrey anasaidia, Bajana yuko imara kama chuma katikati pale. Prince Dube, Tigere Neva amecheza foul. Wanaondoka wazee wa Pira Ice Cream. Bruce Kangwa Malus, Kenneth Mugambi Muguna. Wow, pasi nzuri kweli kweli. Kangwa Dube anapanyeza pasi kumtafuta Deba Tigere. Reza mali ile. Ukisikia penetration pass kama hujui ni nini, ndo hiyo pasi kisu moja hivi. Boka anaweka pembeni Yusuf Muhilu, mwili kwa mwili na Daniel Mo, weka ugali niweke ugali. Muhilu anaondolewa katika njia inaitwa ile, ameuza kwa mpinzani Shaban Idi Chilunda. Tigere, Tigere tena na mali. Neva Tigere on target, lakini inakwenda kwa goalkeeper Paul Katema. Tigere Neva Sindo anapelekewa pressure pale. Muguna Kenneth, Lusajo Mwaikenda, Ayubu Lyanga, Zimbwe Junior sasa anachukua mali. Wataendelea kusalia pale pale. Mechi imemalizika Mzizima Derby 1-1 on scoreboard. Alama 50 kwa Simba, tofauti ya pointi 10 dhidi ya vinara Yanga, michezo 24. Mbio za ubingwa ni ngumu sana kwa defending champion Simba Sports Club. Azam Football Club wanaendelea kusalia nafasi ya 5, alama 33.
Na baada ya mchezo huo kikosi kikatoka Chamazi kuelekea Morogoro kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kambi ya muda ikawa Kate's Hotel nje kidogo ya mji wa Morogoro, ambapo timu ilikaa hapo ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Highlands uliopo Bigwa hapo hapo Morogoro.
We're very ready. Obviously, coming from a few hours ago, we played the Simba. The recovery time with the travel, everything is a bit tricky in terms of players being mentally and physically ready for our game tomorrow. But it's part of the job, and they understand that we have to be ready for this one as well. We have a few game time decisions missing. Daniel Amoah suspended, Bryson suspended, but everyone else it's game time decision. We'll take a look at it. It's going to be another tough game, in the NBC Premier League, more than ever now, there's never an easy game. And we know Mtibwa is going to be looking for the 3 points. They're home, so we know the challenge ahead of us. And It's going to be a difficult game, but in order for us to be where we want to be, we have to play these kind of difficult games and produce results.
Mambo vipi? Bwana tu kiduku hapa Mako Dinda Mako Stamina bendera chuma mlingoti chuma. Bwana nimekuja kuwatembelea ndugu zangu wachezaji wa Azam FC kwa sababu Mungu atakopenda patakuwa na mtanange mzito sawa bwana kule Manungi. Sawa bwana. Kwa hiyo nimekuja kuwapa morali na kuwatakia kila laheri kuelekea katika mchezo huo au mpambano huo. Azam, Mungu awatangulie sana na isitoshe kwa wakazi wote wa Morogoro sawa bwana, kwa yani haina kwamba na sio ndugu zangu, tripu mchanga tipu ukoto, mkifunga geti tunaruka ukuta.
Siku ya mechi timu ikaenda Manungu kwa ajili ya mchezo huo ambao tulifanikiwa kushinda kwa mabao 2-1. Na hivi ndivyo mchezo ulivyokwenda.
Chazulu akifunga magoli matatu, safari imekwisha anza katikati ya mashamba ya miwa. Hapa ni Madizini Turiani, Morogoro. Paul Katema aliingia kutoka bench mchezo dhidi ya Simba. Abdallah Heri Sebo back pass kwa Agrey Morris. Sajo weka kwenye njia ya Katema Paul Kangwa Amaru Zimbabwe International anasogea vizuri sana. Shaban Idi Chilunda, Bruce Kangwa nipe nikupe raha tupate mbele kumtafuta Ayub Ruben Lianga, yuko kwenye box, tengeneza njia la nyosha mguu Ayub Lyanga, cheza uzuri sana. Jeremia Kisubi kikataa nafasi. Morris Kenneth Muguna, Mudathir Yahya Abbas, pita pasi mbele aliko Ayub Ruben Lianga, sogea vizuri sana, amefanya hadaa mbele ya Dickson Daud Mbekia. Mudathir Yahya tengeneza naye namna ambavyo itakuwa ni bora zaidi kuwasaidia Ayub Ruben Lianga. Good pass ndani kwa Shabani Idi Chilunda, anasogea Azam FC. Chilunda anamchungulia Jeremia Kisubi akifanya setup kwa Mudathir Yahya Abbas. Wapi pa kwenda, njia bado imekuwa ni ngumu. Azam akiendelea kuzonga nje kidogo ya 18 eneo la Mtibwa. Ni zoezi ambalo limegoma. Ingia kati tena. Haya, Ayub Ruben Lianga anapambana uso kwa macho na mlinda mlango Jeremia Kisubi. Nafasi kwa Azam FC. Ayub Lyanga tam kuliko. Hii inampendeza Abdul Hamid Molin, inawapendeza zaidi wapenzi wa soka, goli ambalo limestahili kufungwa kwa mtindo ule. Fumba macho akafumbua, lipigwa pasi kibao, kitua mwenge kamkuta Ayub Ruben Lianga. Mlinda mlango Jeremia Kisubi amegagana upo na hakula wali mkavu, wakati Lianga akishangilia wameuwasha moto, mashabiki wakipatwa na mchecheto na wazimu wa boli ndio unapanda. Dakika 21 hiyo ya mchezo, mwitikio mashabiki pia ukiwa si haba, mchezo umepata hadhi yake. Pascal Msindo na mguso wa kwanza tangu kuingia mchezoni kwenye kipindi hiki cha pili. Karibu tena Manungu Complex, karibu tena Turiani Madizini Morogoro. Ni mchezo wa NBC Premier League msimu wa 2021-22, Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC, mini under 17 Hashim Ibwe, na hivi ndivyo tunavyofanya. Bruce Kangwa la kwanza, Shabani Idi Chilunda, Ismail Aziz Kada tengeneza mpira moja kwa moja kwenda langoni, lakini mambo yamekuwa tofauti. Mudathir Yahya Abbas, Kenneth Muguna, pasi ya kutangulia na kuja, geuka vizuri sana ndani. Shabani Idi Chilunda, pasi nzuri, chip shot, Ayub Lyanga! Azam FC again, bao la pili. Oh, what a finish!
Kizuri kinachokuja kwa kazi rahisi ndo hali halisi ambayo inamkuta Ayubu Ruben Lyanga. Kufumba na kufumbua, Mtibwa Sugar amekutana tena na kitu kizito. Azam FC haamini bila shaka anachokiona na hana furaha, lakini kudos na credits kwa Shabani Chilunda ambaye alifanya setup ya goli la pili akienda kumalizia vizuri sana kazi ile. Ayub choka kwambia niachie mguu unaniumiza. Hizi ni mojawapo. Nith Muguna anaanzisha jaribio kwa Neva Tigere, nasogea wapi ni pa faida zaidi kwenye miguu ya Tepsie Evans, kupakapaka rangi kuangalia kama anaweza kununua muda zaidi. Eneo ambalo amepeleka mpira si eneo la kwenda kushambulia. Wako kwenye umiliki bado Azam FC. Edward Charles Manyama, dakika 55, dakika 5 zile za nyongeza baada ya 90 tayari zimekamilika. Tizame Tepsie Evans fanya hadaa ya kujaribu kuubakisha mpira eneo la mchezo kama anaenda hivi, lakini Austin ni full time. Azam FC secures 3 points, alama tatu muhimu kwa Abdul Hamid Molin. Anakuja geuka vizuri sana ndani, Shabani Chilunda,
Mfungaji wa mabao yetu Ayub Ruben Lyanga alitueleza hisia zake baada ya mchezo huo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Nashukuru kwa kutupa pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, kwa hiyo tunafurahi tumepata magoli yao, tumepata katika hali ngumu kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila jambo. Hatujui kesho katuandalia nini. Kwa hiyo tunasubiri tuone. Tunapambana ila yeye ndo anaamua nini katuandalia.
Naye kocha mkuu Abdul Hamid Mwalin lecturer aliongelea baada ya mechi na kuwapongeza vijana wake kwa kupambana.
Very good win. Obviously, these kind of wins are the kind of wins that show character, show a good desire of playing football.
Ya kati tena
And it wasn't easy. In the situations that we faced in the game today, the players had to be at a good level of focus, good level of intensity to overcome this game and come out with 3 points, and they did that.
Ruben Lyanga anapambana
And very proud of them. These kind of injuries are very, when you're battling for a position like third place or anything, or FA Cup, it's very disappointing because we need all these guys fit to compete, and we need all of them to be performing at a top level. But again, it's part of the game. We can't be disappointed about it. We have to go back to the drawing board, and hopefully we have to assess, like Ayub today, we have to assess him, and hopefully he's available for the next game, inshallah. It was a good performance against Simba, and I thought the guys did well today, especially in the second half. I thought first half we didn't dominate the game as much as we would have liked. But it's something that, if it's working for us, we're going to keep trying it, and we know now we can play in different ways in terms of shapes and formations. So it's good for us to be diverse in that sense.
Kikosi kikaendelea kubaki Morogoro na siku moja baada ya mchezo kilifanya mazoezi ya kurudisha mwili kwenye hali ya kawaida pale pale hotelini. Tukiwa mjini Morogoro tulipata nafasi ya kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Multi Dome Relief. Msimamizi mkuu wa kituo hicho anaelezea jinsi wanavyowapata watoto hao wa kuwalea.
Nina furaha sana kupita kikomo kwa sababu timu ya Azam ndiyo timu pekee iliyokuja kutembea Hapa kituoni kwetu. Kwa kweli ni faraja kubwa sana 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 kupita maelezo. Watoto nilivyowaambia kwamba Azam anakuja kutembeleni, wengine walikataa kwenda shule leo. Ah, babu tunasubiri, nikamwambia wanakuja jioni. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wenu na nina hakika mnaona watoto walivyofurahi. Kwa kweli wamefurahi sana.
Balozi wa chapa ya Azam bondia Twaha Kiduku aliongozana nasi katika ziara hiyo kupata nafasi ya kufurahi na watoto kituoni hapo. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria akaongea kuikaribisha club.
Sisi Azam FC tumekuja hapa kama alivyosema mkuu wenu hapa, mlezi wenu, tumekuja kuwapeni furaha, kwa maana kwamba nyinyi ni watoto wetu, wadogo zetu, wanajamii wenzetu. Mnapokuwa hapa mkae mkijua kwamba kuna watu wako sehemu nyingine wanajua kuhusu nyinyi, wanawafikiria na wanawajali. Hawa waliokuja hapa ni wachezaji, wametoka kwenye mazoezi na wamechoka sana, lakini wamesema kwa sababu na wao ni wazazi na wana wadogo wengine kama nyinyi, waje hapa kuwapeni nyinyi faraja kidogo. Kile ambacho mnakutana nacho ni sehemu ya maisha ambayo kila mtu katika nafsi yake, katika jambo moja au wakati mmoja au mwingine, kwa namna moja ama nyingine ameshakutana nacho. Lakini kikubwa ni kwamba nyinyi inabidi muwasikilize ambao mko nao, walezi wenu, muwasikilize walimu wenu, muweze kufikia na nyie kuwa wakubwa kama hao walivyo, na nyie siku moja kuja kuwatembelea wengine sehemu nyingine. Mmesikia?
Bendera chuma, mlingoti chuma, shosho.
Kufikia hapo ndiyo tunakamilisha kipindi chetu. Hadi mara nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.